Hii ni familia ya Bwana Edward Warren Maine pamoja na mke wake anaitwa Bibi Lorraine Rita Warren. Bwana mkubwa alizaliwa mnamo mwaka 1926 tarehe 7 Septemba na kufariki tarehe 23 Agosti mnamo mwaka 2000 na wakati bi mkubwa alizaliwa mnamo mwaka 1927 tarehe 31 Januari na kufariki mnamo mwaka 2019 tarehe 7 mwezi Aprili. Familia hii ndio anzilishi ya chama cha American Paranormal Investigators. Hiki ni chama cha kufuatilia mambo na kutatua mambo yanayohusu upande wa pili, upande wa kiroho, yaani mapepo na uchawi na kadhalika. Na inadaiwa kuwa walizaliwa wakiwa na nguvu za ziada za kiroho, extra spirit power, na baadhi ya watu hudai kwamba ni kati ya wale waliozaliwa kama white magic. Bwana Edward Warren akiwa ni mwanajeshi mstaafu aliyepigana kati ya vita vya pili ya dunia. Huyu bwana alijifunza mambo ya kuleta upelelezi na kiherehere katika masuala haya. Wakati mke wake alimsaidia mumewe kusoma na kuelewa elimu hii kwa ufasaha. Mwaka 1952 familia ya Warren walianzisha chama kikongwe kabisa kwenye upelelezi na utafiti katika mambo ya kiroho. Chama hicho kiliitwa New England Society for Psychical Research, NESPR, na pia waliandika vitabu pamoja na kutoa ripoti mbalimbali kuhusu kesi walizoweza kuzifuatilia. Mpaka mwanamama Lorraine Rita Warren anafariki dunia mnamo mwaka huu 2019. Inadaiwa wameweza kushughulikia kesi zaidi ya 10,000 katika kipindi chao wakiwa kazini. Hii ndiyo familia iliyojitoa mhanga kwenda kupeleka pua na kunyapia kwenye kesi hatari zaidi. Warrens wanadai kuwa walitumia msaada wa madaktari, watafiti, maafisa usalama, wanafunzi pamoja na raia kukusanya taarifa. Kama ulikuwa haujui, basi kama ukijua kuwa kuna filamu zinaitwa Horror Films zimetokana na kesi zilizofanyiwa utafiti na Warrens Family. Annabelle the Doll, katikati ya miaka 1960 S kulitokea na kesi ya ajabu sana. Kesi hii ilihusisha mdoli au mwanasesere ambaye aliingiliwa na roho ya binti mdogo aliyeitwa Annabelle Higgins. Mwanasesere huyu alikuwa akifanya mambo yasiyo ya kawaida, mfano kukupepesa macho, kutumia viungo vya mwili wake kama vile binadamu, kama vile kutembea na hata kumkaba mtu, kumpiga roba. Mdoli huu ulikuwa unafanya mauzauza haya ndani ya chumba cha wakazi wawili ambao uvumilivu uliwashinda na kuwatafuta Warrens Family. Bwana na Bibi Warren walipochukua ule mdoli, walikuja na majibu kuwa ulikuwa umeingiliwa na roho chafu yenye nia na kuumiza hata kuua kabisa. Hapa ndipo utaona filamu tatu za Annabelle zilichukua matukio yaliyotokea wakati huo. Perron Family mwaka 1971, familia ya Warren ilitoa ripoti kuwa eneo la Hartsville katika kisiwa kidogo cha Rhode Island kilichokuwa kinakaliwa na familia ya Perron kilikuwa kimewekewa laana na mchawi ambaye aliishi ndani ya kisiwa hicho tangu mwanzo wa karne ya 19. Bathsheba Sherman alitoa laana kuwa yeyote atakayeingia ndani la ardhi ya kisiwa hicho atapata kifo chenye utata. Hii ndiyo sababu iliyopelekea mpaka kutolewa kwa filamu ya The Conjuring ya mnamo mwaka 2013. Amityville. Naam, Amityville, moja kati ya kesi iliyowapa wakati mgumu sana bwana na bibi Warren. Twende pamoja. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1976 ambapo wanandoa wawili katika jiji la New York nchini Marekani ambao ni George na Cassie Lutz walidai kuwa ndani ya nyumba yao kuna hali isiyo ya kawaida, kwani walizani na kuwa na mashaka kuwa nyumba yao ina pepo au jini demon ambaye hufanya mambo ajabu kiasi kwamba hulala nje ya nyumba yao. Sasa kuna hawa jamaa wawili ambao ni waandishi wa visa na mikasa, Stefano pamoja na Rosanne Kaplan, waliandika kitabu kinachoelezea jinsi kesi hiyo ilivyokuwa ni ya kutunga, yani porojo tu. Ijapo bibi Lorraine Warren alikazia kuwa wasilete mzaha hasa kwenye mambo kama haya. Hii ndio iliyopelekea filamu ya Amityville ya mnamo mwaka 2005 kutungwa. Pia kuna sehemu katika vipande vya The Conjuring mwanzo wakati filamu inaanza kabisa. Kwa mujibu wa jamaa mmoja anaitwa Benjamin Radford, alidai kuwa hii ilitokea kwani walikuwapo mashuhuda pamoja na kufanyika kwa utafiti. Anne's Demonic Possession mwaka 1981 kulitokea tukio la ajabu sana. Anne Johnson alishtakiwa kwa kosa la kumua mwenye nyumba wake Alan Bono, lakini timu ya Warren Ilifika na kuanza uchunguzi wake. Mwisho alikuja na matokeo ya kushangaza kidogo, kwani Warrens walidai kuwa sio tu mdogo wake na Allen Johnson alikuwa ameingiliwa na jini demon, pia hata kaka yake mkubwa naye alikuwa tayari kaingiliwa na jini. Kimbembe kilikuwa ni mahakamani, kwa maana kwa serikali haiamini katika masuala ya kiroho kwa undani zaidi. Anne Johnson alishtakiwa kwa kosa la kuua tena kwa kudhamiria. Kwa wale wapenzi wa horror movie, msubiri The Conjuring Part 3 inayotoka mnamo mwaka 2020. Humo ndio kuna mkasa wote A to Z. Smurl Family. Kesi ya mwisho kwa leo ni hii inayohusu familia Smurl Family iliyokuwa inaishi Pennsylvania. Wakazi wawili ambao walikuja wanaishi hapo, Jackie pamoja na Janet Smurl, walilalamika kuwa ndani ya nyumba yao kulikuwa na hali isiyo ya kawaida, kwani kulikuwa na wakati ambapo mambo yanakuwa ovyo kabisa. Mfano, kusikia sauti nzito kama watu wanaongea chumbani, lakini ukienda kuangalia unakuta hakuna mtu. Pia kulikuwa na mauzauza ya kila aina, ila kubwa kuliko yote ni harufu mbaya sana ambayo walikuwa hawajui inatokea wapi. Kwa umahiri wa familia hii ya Warren waliweza kuja na majibu haya. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na roho chafu nne, ghost yani, lakini pia kulikuwa na jini mahaba, sexual demon, ambalo lilikuwa ni kama linawatumia wote kukizi haja zake. Kwa maana hapa walikuwa wakiliwa uroda wote wawili, si mke si mme, wote walikuwa wakikunjuliwa. Kupitia kesi hii kulitolewa kipindi cha television kinachoitwa Smurl Family cha mnamo mwaka wa 1991. Mpaka bibi Lorraine Rita Warren anaaga dunia, basi yeye na mume wake Bwana Warren walikuwa wamekwisha kufundisha zaidi ya watu 10 elimu hii ya demology, ambapo mpaka sasa wanaendeleza ligi akina Dave Constantine pamoja na mpwe wake John Zavis. Na pia hawa walikuwa na makumbusho ambapo kwa hakika kuna vitu vya kutisha sana. Hata huyo mwanasesere Annabelle alikuwa ndani ya makumbusho yao ya familia. Kwa sasa mkwe wao anayeitwa Tony Spera ndiye anayetunza makumbusho haya. Hii ni HMG, nilikuwa nikimulika familia ajabu zaidi.